Unapokuwa kiongozi, inabidi uwe na majibu mazuri. Usiwe na majibu ambayo yanaumiza mioyo ya watu. Maana kuna viongozi wengine kwa sababu ya nafasi walizokuwa nazo wanaanza kuwatesa watu wao. Wako tayari, wanaweza kuwatolea hata maneno ambayo hayafai, wanawatolea maneno yasiyofaa. Kumbuka kuwa watu ambao unawaongoza sio machizi, ama watu unaowaongoza sio ng'ombe, ama watu unaowaongoza sio kwamba hawana ufahamu. Kuna watu wengine wanajua kuliko wewe kiongozi ambaye unawaongoza. Sasa unapokuwa unaanza kuwatolea maneno ya kashfa, unawatolea maneno ya kejeli, wanaweza wakakufuta katika mioyo yao na wasitake hata kukuona katika maisha yao. Ndio maana inakulazimu na tena inakubidi ujue ni kwa namna gani unaweza ukaishi na hao watu wako. Kwa hiyo wamekupa dhamana, ila sio kwamba ni wajinga. Wanaufahamu na wanauelewa na wanaelewa kile kitu ambacho wanakifanya. Naomba kwa leo niishie hapo, niseme asante sana na Mungu akubariki.